Milele. Amina. Mtu atakayepata ushindi nitamfanya awe nguzo katika hekalu langu, asema Bwana.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Atukuzwe Mungu Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Misa. Wanaushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu wa parokia ya Familia Takatifu Tunduma wanawaombea marehemu Padri Vitus Kasunga na wanaushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu waliotangulia mbele za haki wapumzike kwa amani. Familia fulani inawaombea marehemu wa ukoo wa Mwandelema, ukoo wa Mwangonela na ukoo wa Mwandonga. Mungu awasamehe dhambi zao, na pia marehemu wote wasio na ombezi wapumzike kwa amani. Jumuiya ya Mtakatifu Cecilia Kigango cha Uwanjani wanamshukuru Mungu kwa mema mengi anayowajalia. Kwa maombezi ya somo wao Mtakatifu Cecilia, azidi kuwaombea wawe na mshikamano katika jumuiya yao. Pia wanawaombea wale wavivu, Mungu awajalie moyo wa kusali, hususa ni katika jumuiya zao, hasa akina baba. Muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa kumaliza novena yake ya siku 9. Anamuomba Mungu amjalie yale aliyoyaomba. Familia ya Sara Mkondya inawaombea marehemu Laurent Sikaonga, Efrahim Sikaonga, Clement Sikaonga, Wedson Sikaonga, Elizabeti Mwamlima na Teresia Mkondya. Mungu awajalie pumziko la milele mbinguni. Kwa ajili ya marehemu wetu hawa, raha ya milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wapendwa familia ya Mungu, leo tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Cecilia Bikira na Shahidi. Mtakatifu Cecilia alitunza ubikira wake, alitunza mwili wake na kufanya kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, na mpaka ilimbidi kufa kwa ajili ya hilo. Nasi leo wapendwa, tunapokumbushwa katika Injili uchungu wa Yesu katika kutunza na kuheshimu kanisa kama hekalu la Mwenyezi Mungu, nasi tuna wajibu wa kutunza miili yetu, wa kutunza makanisa yetu ikiwa ni mahekalu, ikiwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tunatunza vipi? Tunatunza kwa kuishi maisha mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, lakini kwa kuwa na heshima kubwa katika sehemu kama hizi za makanisa. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilisha kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye
Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, wewe unatufurahisha kila mwaka kwa siku hii ya Mtakatifu Cecilia Bikira. Tunakuomba utujalie ili mifano ya maisha ya huyu mjakazi wako tuliyorithishwa kwa uchaji iwe kwetu kielelezo cha kuigwa na itangaze matendo ya ajabu ya Kristo mwanao katika watumishi wake. Anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Ufunuo sura ya 10 aya 8 hadi ya 11. Mimi Yohane nilisikia sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu wa taifa na lugha na wafalme wengi. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Mausia yako ni matamu sana kwangu.
Mausia yako ni matamu sana kwangu.
Nimeifurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi. Shuhuda zako nazo ndizo furaha yangu na washauri wangu.
Mausia yako ni matamu sana kwangu.
Sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu.
Mausia yako ni matamu sana kwangu.
Shuhuda zako nimezifanya urithi wa milele, maana ndizo changamko la moyo wangu. Nalifunua kinywa changu nikakitweta, maana naliyatamani maagizo yako.
Mausia yako ni matamu sana kwangu.
Shangilio.
Alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliingia hekaluni akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Naye akawa akifundisha kila siku hekaluni. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu walikuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza, wasione la kutenda, kwa kuwa watu wote walikuwa wakiandamana naye wakimsikiliza. Neno la Bwana.
Tusimame imara katika imani daima, kiangalia historia za watakatifu wengi, ni watakatifu ambao wamepitia katika shida, katika mateso, katika mahangaiko makubwa ambayo kwa akili ya kawaida ya kibinadamu ni ngumu sana kupokea. Lakini hawa watakatifu walistahimili, na baada ya kustahimili maumivu hayo, mateso hayo, wanapewa tuzo. Wanapewa tuzo. Mateso yanabadilika kuwa furaha. Uchungu unabadilika kuwa utamu. Ndicho ambacho Mtakatifu Cecilia alikiamini. Ukisoma kitabu cha mateso ya Mtakatifu Cecilia kinaonyesha kuwa mtakatifu huyu ni mfano wa mwanamke Mkristo aliyetunza ubikira wake. Na katika mazingira hayo alikubali kuuawa kwa sababu ya upendo kwa Kristo. Kwa njia hiyo, mnamo karne ya 5 kanisa lilijengwa huko Roma, Italia, kwa heshima yake, kwa kutambua mchango wake katika kanisa. Wapendwa katika Kristo, tunaporejea katika injili yetu ya leo, Yesu anatutaka tuweze kutunza matakatifu, tuweze kutunza nyumba ya Baba, yani kanisa, tuweze kutunza hekalu la Mwenyezi Mungu. Ni kwa nini alisema hivyo? Alijua kuna wakati mwingine kunakuwa na matumizi mabaya ya nyumba ya Baba, yani makanisa.
Muda mwingine makanisa yanageuzwa kuwa ni sehemu ya kutangaza biashara, sehemu ya kujinadi, sehemu ya maonyesho, sehemu ya majibizano kanisa, sehemu ya minada. Anatoa onyo kwa kukemea kwamba lazima tuheshimu mahali patakatifu. Alisema hivyo akijua kwamba hekalu, na hata ukiangalia katika historia ya Wayahudi, sehemu za hekalu kwa zinaheshimika sana. Kumbe wapendwa katika Kristo, na sisi leo tuna wajibu wa kuheshimu makanisa yetu. Tuna umuhimu wa kutambua na kuimarisha makanisa. Ni sehemu takatifu, ni sehemu ambapo tunakutana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapenda kukutana nasi katika sehemu tulivu, sio sehemu zenye kelele kelele, sehemu zenye fujo fujo, hapana, sehemu tulivu. Ndio maana ukifika kanisani, mawazo yako yote yaondoe, ubaki hapa ili uweze kunemeka na maadhimisho hayo matakatifu. Ukiwa na distractions za ndani au za nje, mvurugano ule wa kimawazo wa ndani au wa nje, itakuathiri katika maadhimisho na huwezi kupata yale matokeo mazuri ya maadhimisho haya. Lakini wapendwa, kanisa ni hekalu, lakini na sisi pia miili yetu ni mahekalu. Je, miili yetu hii tumeifanya kama sehemu ya kujinadi, sehemu ya maonyesho, sehemu ya matangazo? Tuheshimu miili yetu, sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na katika vitu ambavyo vinaheshimu au vinatunza mwili wako ni usafi wa moyo. Kujitahidi kutunza usafi wa moyo. Ukitunza usafi wa moyo, mwili wako utauheshimu, mwili wako utaupa hadhi, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kumbe Yesu anapohimiza kutunza kanisa, anatuhimiza pia tutunze miili yetu kama hekalu la Roho Mtakatifu. Tutamke matakatifu, tutende matakatifu na tuwaze matakatifu. Tukiishi hivyo tutakuwa watakatifu. Ni kwa sababu tu tumeamua kuwa watakatifu kwa kutenda matakatifu. Tumuombe Mtakatifu Cecilia. Tunaombea pia wanajumuiya ya Mtakatifu Cecilia uwanjani wanaofanya kumbukizi ya somo wao, waweze kuiga mfano wa maisha ya mtakatifu huyu Cecilia, na sisi sote kwa pamoja tuweze kuiga maisha haya ya Mtakatifu Cecilia, kukubali hata kupoteza uhai kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kutunza usafi wa moyo, kwa ajili ya kanisa. Wapendwa, ni ngumu, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu tunaweza. Kama hao waliweza watangulizi wetu, na sisi tunaweza. Tumuombe Mtakatifu Cecilia atujalie moyo wa uchaji, moyo wa imani, ili tuweze kusimama imara katika maisha yetu, Tuweze kutetea imani katika maisha yetu, na hatimaye basi mazingira haya yote yaweze kutuandalia mbingu, kama vile Mtakatifu Cecilia alivyofanya, alivyoandaa mbingu akiwa anaishi duniani, na sisi pia tuandae mbingu ikiwa ingali bado tuko duniani, ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Salini ndugu, sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba. E Bwana, katika Mtakatifu Cecilia Bikira, sisi tunatangaza kuwa wewe ni wa ajabu. Tunakuomba kwa unyenyekevu, wewe mtukufu, ili kama vile ulivyopendezwa na mastahili yake, hali kadhalika yakupendeze matendo ya utumishi wetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana katika watakatifu ambao walijitolea kwa Kristo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, inafaa kuadhimisha maongozi yako ya ajabu. Kwa maongozi hayo unawarudisha wanadamu kwenye utakatifu wa asili na kuwaongoza vionja hapa duniani vipaji vitakavyopatikana katika ulimwengu mpya. Kwa njia hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, tuokoe. Wewe uliyetukomboa kwa msalaba. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Beatus na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote walikupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, Wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuombe. E Bwana Mungu wetu, tumepata nguvu mpya katika kushiriki mafumbo matakatifu. Tunakuomba ili kwa mfano wa Mtakatifu Cecilia Bikira Shahidi, tuchukue katika mwili kuuawa kwake Yesu na tujibidiishe kuambatana nawe peke yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadri wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadri. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu. Upendo na ukarimu iwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapa. Nasi tukiongozwa na neno lako, tunakuomba kwa unyenyekevu, utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali, kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadri wetu. Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu na kwa maombezi ya Bikira Maria, Malkia wa mitume, tunakuomba ubariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke katika makao yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Misa imekwisha, nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.